Ndugu zangu, nimekuja ili tupeane ujumbe ambao umetokea ndani ya soko letu. Kuna mfanyabiashara mwenzetu alipotelewa na bwana mume tarehe 21. Kwa nini alipotea? Tunataka tuambizane hapa. Tarehe 20 nikiwa kwenye kikao cha halmashauri ya tawi la Mtakuja, nilipigiwa simu na mama mmoja Msamaria. Simu yake nilikata mara mbili, sikutaka kuipokea kwa sababu nilikuwa kwenye kikao na kikao kile kilikuwa kinaendeshwa na bosi wangu. Mwishoni akanitumia ujumbe kwamba nakuhitaji haraka sana, kuna jambo la hatari. Niliomba ruhusa kwenye kikao, nikatoka nikaja hapa. Akaniambia mwanangu ameleta ujumbe ufuatao. Amekodiwa na mtu afanye mauaji, lakini mwanake huyo akawa ameogopa kufanya kitendo kile. Baada ya hapo mimi niligeuka na kuchukua nafasi ya kuwa muuaji na yule kijana kumweka kando kando ili asihusike na mauaji. Hiyo ni tarehe 20. Nilikabidhiwa namba mbili, namba ya huyo mtu anayetaka kumuua, namba ya mteja anayehitaji nimfanyie kazi yake. Mapatano ilikuwa nilipwe shilingi 200,000 baada ya kufanya tukio. Niliamua kufanya mtego kama nilivyopewa kazi yangu. Nilianza kumtafuta mwanaume huyo kwa njia ya simu. Alinijibu yuko katikati ya mpaka wa Mbeya na Tukuyu, lakini anarudi kuja kwetu. Simu ya pili alipokea, aliniambia yuko Iwambi anashuka. Simu ya tatu akaniambia yuko tarafani. Nikamtega aje Tazara ili tuweze kunywa pombe. Maana ilikuwa tunywe pombe, akilewa nimuue. Baada ya kuwa Tazara nilipigiwa simu na muhusika kwamba yuko Miomboni. Na mimi nikaandaa jeshi langu la watu watatu, tukaenda Miomboni mida ya saa 6 kasoro usiku. Pale nilimwomba kwamba tuko Miomboni tunahitaji kufanya mauaji. Alituambia amelala, haiwezekani kumtoa ndani. Nilimsihi kwa njia ya message kwamba naomba niingie ndani, mimi nina uwezo wa kumdunga sindano za kulevya, nitamtoa, lakini wewe nitakufanya mateka. Aligoma. Tarehe 21 asubuhi mida ya saa 12 na dakika 15 alinitumia ujumbe wa kwamba jana ni kwa nini hatukukamilisha zoezi hilo, tulifanya tarehe 21, tuhakikishe tumeshamuondoa. Tarehe 21 nilianza mikakati ya kumtafuta bwana wake kwa hali na mali, lazima nimteke. Nilitumia kwa njia zingine na kumtafuta mtu wa karibu na yeye ili amlete akiwa salama na bila kushtuka. Alipomleta mkononi mwangu, ilibidi nimwambie uwazi mwanaume kwamba kati ya watu ambao wanakuzunguka miongoni mwao mmoja anahitaji kukuua na mimi ni mteja wa kukuua wewe. Sasa kwa usalama naomba nikuweke chini ya ulinzi. Nikamkamata, nikamweka kituoni, lakini nikaomba akae chumba salama ambako hawezi kuonekana. Nikarudi kumpigia simu tena kwamba kazi yako imekamilika, nahitaji malipo. Kwenye malipo alihangaika, ikaonekana sehemu aliko M-Pesa isome. Watu wa M-Pesa wamefunga, hatukulipwa. Lakini siku ya tarehe 21 kabla ya tukio tulipewa 20,000 ya matumizi. Nikamwelekeza mazingira ya kupata shilingi 20,000 wapi tukutane. Na mimi nikamchukua mteja wa awali, make mimi akiniona angeshtuka. Nikamchukua mteja nikampeleka samaki wa bichi pale. Mimi nikaingia kwa kinyozi, akamkabidhi 20,000, tukatawanyika.
20,000 ilikuwa ni kwa ajili ya shughuli ya jioni, kwa ajili ya kunywa pombe, ili akilewa iwe rahisi kumuondoa. Kwa hiyo tulipompigia kwamba shughuli imekamilika, bwana, tukawa tumempokonya simu, tukampigia kwa kutumia simu ya bwanake ili atuamini kwamba shughuli yetu imekamilika. Lakini alitusii simu tuirudishe sehemu ya tukio, tumwekee mfukoni. Sasa ikawa asubuhi akapanda dau kutoka 200,000 na kufika 250,000. Lakini mchana akiwa anahitaji kuiona maiti alipanda dau kutoka 250,000 mpaka 300,000. Sasa na mimi nilikuwa na vyombo vya usalama, tukawa tunawasiliana namna gani tunakamilisha mtego. Nikamwambia kama unahitaji kuiona maiti naomba twende. Akasema nakupa namba hii, mtaongozana na huyu kwenda. Akishaiona fedha natoa. Nilipompigia mwenye namba ile hakutoa mahusiano mazuri, akawa mkali. Nikamwacha, nikamrudia yeye. Yeye akajitolea muhanga kwamba niko tayari kwenda kuiona mimi mwenyewe. Na mimi nikaita vijana wangu wa sungusungu, na hapa nitakiwa muwapongeze sana. Miongoni mwao mmoja nikamtengeneza ni muuaji, miongoni mwao wengine nikawatengeneza kuwa ni askari ili wanisaidie kukamata. Niliyemuingiza kwenye mtego na alipigwa. Niliyemuingiza kwenye mtego kama ni muuaji, njoo hapa. Huyu nilimtengeneza kuwa muuaji ili aende sehemu kuonyesha maiti liko. Lakini aliyenipa dili siwezi kumtaja hapa. Sawa? Ni aliyenipa dili sintamtaja, lakini hawa niliowatengeneza nitawataja. Wakapanda lelini na nikawapa simu yangu waendelee kuchati naye ili wamvute kwenda kwenye eneo. Mimi nikawachukua askari wangu wa ulinzi wawili, njoni. Hawa niliwafanya ni askari, nilitangulia nao daraja la pili ili hawa wafanye kazi ya kuwakamata wale hawa jamaa wakiwa wanabishana kuhusu malipo. Kwa vile huyu nilimtengeneza akawa haogopi kudai fedha, lakini wakati anadai fedha aliwapa shilingi 5,000 ya kwanza ya awali kwamba chukueni, nikishaona tu nawapa. Kwa hiyo mimi nikawacha, nikashuka chini ya reli, hawa nikawacha relini, wanarudi. Ndipo walikuta huyu na mwenzake wanagombezana na yule mama, mbona tumeshafanya kazi yako ya kumuua mwanaume, mbona tusumbua kutupa fedha? Miongoni mwao walikuwepo na wananchi wengine, alikuwa na janga moja la tuma ya baskeli, wakamuunganisha na kuanza kuwapiga. Walipokuja pale chini, nikawaleta kituoni. Baada ya kuwaleta kituoni, nikawa nimewatoa hawa. Lakini wakati tunafanya patrol tulikuwa na afande Mwampashe. Mwampashe njoo hapa. Tukiwa tunafanya kazi ya msako, nilikuwa na huyu. Kila ninapoenda usiku ilikuwa saa 7 saa ngapi, tukiamka tuko na huyu. Nilishindwa kuwashirikisha watu wengi kwa sababu nini? Niliogopa siri kuvuja kabla sijaweka mtego. Kwa hiyo mtuhumiwa amechati na mimi kuanzia tarehe 20 mpaka jana namkamata asijue. Na mimi nilimshauri mambo yafuatayo. Alipoti kwa mjumbe, alikwenda kuripoti. Njoo polisi toa taarifa, alikuja. Lakini nikamhoji, mama, wewe na mumeo mmewahi kupigana? Hapana. Mumeo ana kidumu nje? Hapana. Kwa nini amepotea? Analia, lakini mimi namtambua kwamba yeye ndio mhalifu. Kwa hiyo mkanda ambao tumecheza naye ni mkanda ni wa kijeshi, lakini pia ni wa kujiamini, lakini pia tutaka kulinda Maslahi ya mwenzetu. Mimi nilikuwa simjui mtu anayetakiwa kuuawa, lakini nilimtambua na muuaji nikamtambua jana. Kwa hiyo mtu atakayesema ni ya uongo ni mwongo yeye. Kwa sababu gani? Mpaka leo hapa kwenye simu yangu nina ushahidi kuanzia moja mpaka namkamata. Kwa hiyo akina mama mtuhurumie. Ukiona ndoa inasumbua, mahakama zipo, kaombe talaka. Lakini wanaume, unapomshawishi mke wa mwenzio aachike kwa njia kama hiyo, hutendi haki kama ni hayo.
Wapo watu wana vikundi vingi sana sana sana. Wakawa wanacheka watu barabarani, wanasema yeye ana vikundi vingi, alitaka pia haniwe, aenda kanunue na mazao. Likitokea tatizo watu wanakuwa na mambo mengi, au sio jamani? Mbalizi oye! Lakini mimi nataka niseme hivi, ndugu mwenyekiti, umezungumza kazi moja wapo uliokuwa nayo ni ulinzi na usalama na mali zao kwa wananchi wa kitongoji cha Mbalizi. Mwenyekiti, hujaanzia hapa, sungusungu imefanyika na inaendelea. Baadhi ya wananchi wengine walibeba, wakawa wanasema hao ni majambazi wanafanya visungusungu. Sasa angalieni sasa kazi iliyofanyika. Kwa kweli, ndugu mwenyekiti, kwa kazi zote tumefanya kazi zote kubwa hapa kwenye kitongoji cha Mbalizi, kazi kubwa za ujenzi wa maendeleo, miradi mbalimbali ndani ya kitongoji hiki. Kwa kazi kubwa ya kumuokoa mwananchi ndio umefanya kazi kubwa sana. Hongera sana.
Muko sokoni hapa na bila shaka mimi mnanielewa na kila siku huwa naongea. Hata kama unafanya biashara yako, mheshimu mumeo, ndiye aliyekupa mtaji huo, sio wewe. Kwa sababu huyu mtu angekataa kama walivyozungumza waliotangulia, akasema mimi sitaki ufanye biashara, wewe ungefanya biashara? Ungeng'aa? Muage na akili, muage na akili, sawa? Yaani nyinyi mnavyotoka huko, kumbe mnatupangia mambo mabaya, mnatupangia mambo mabaya. Mimi nazungumza mwenyekiti, nakupa pole sana, kwa sababu hili tukio linasikitisha sana, linaumiza. Unakaa na mwanamke ndani, hujui anachokufanyia. Mwisho wa siku unakuta wanakukamata, wanakufanyia wanavyotaka, kumbe ni mwanamke unaishi naye ndani kabisa. Ah, hii hatari.
Jamani, tunapaswa tumshukuru Mwenyezi Mungu kwa haya yaliyotokea, maana aibu tumeibeba sisi. Wauza nini? Samaki. Ushirika wa wapi? Soko gani? Karibu na kituo cha polisi. Wamama, inasikitisha, yaani inahuzunisha kwa jambo hili lililojitokeza. Nadhani kila mtu ameumia moyoni mwake. Kwa kweli kama mimi sikutarajia. Mwenyezi Mungu tusaidie, tufunge mkanda, maana yametukuta ni mengi, lakini haya yanasikitisha. Ukamtoe mume wako kwa ajili ya pesa. Hebu angalieni wakina mama, tunaelekea wapi? Tunaelekea wapi wafanyabiashara? Kila mtu akainame akaombe kwa hili lililotokea. Mwenzetu, yani hatukutegemea kama haya yatatokea. Kumbe tunalala, wengine wanawaza mabaya. Kwa kweli Mwenyezi Mungu atukumbuke. Siku ya leo toka tarehe 20 unamtafuta mume wako. Hebu fikirieni, japo wengine tunasema mwanaume ni kinga ya mwili wako. Mkiwa wawili ni jambo la kumshukuru Mwenyezi Mungu. Mwanaume hana baba, hana mama, alafu leo inamtoa uhai wako ili upate nini?
Watu hawana, unalilia mume wako hapatikani, wengine wanaenda kuua.
Kwa kweli inasikitisha, wanawake wauza samaki tumeaibika cha kutosha. Yaani tumeaibika hata kupita, kila mtu anasema mnawaona hao ndio wauza samaki. Mwenyezi Mungu tunaomba ututetee kwa hili, maana hatukutegemea kama mambo, kumbe tulikuwa tunasikia mbali mtu ametenda haya, mtu amenunua mtoto anageuza kuwa Iwe kumbe na sisi yanatukuta. Kwa kweli Mwenyezi Mungu atusaidie. Tumshukuru naye huyu baba aliyefanya kazi mwenyekiti, kwamba akajitoa kwa moyo wake, kwa uhai wake. Leo hii tungekuwa tunamlia Baba James, tunaenda kumuhani, tunatandika na mikeka. Hebu jamani, mambo haya ni magumu, yanasikitisha.
Kumbe anamjua alichokifanya.
Sasa leo hii tumeambiwa kuanzia sasa asionekane maeneo haya, asiuze, asifanye hata biashara. Kweli atakuwa mtu wa aina gani? Yani ni mtu gani? Utakuwa mtu wa aina gani? Hivi watoto wale mpaka waje wakue wanachukua picha iliyopo.
Ameshawaharibu.
Ameshawaharibu. Hebu jamani, tumshukuru Mungu kwa hili alilolionyesha liwe wazi. Ijapo na mwingine yupo alikuwa anafikiria liwe hivi, tunaomba lisitokee tena. Kwa wafanyabiashara naomba kama una 200 200 yako inakutosha. Kama umeona mmeshindana, rudi nyumbani, kajianze upya kwamba bwana tupumzike, kila mtu awe na wakati wake. Hili kwa mkutano wa chama cha wauza samaki litatangazwa, hata wa kwenye mbichi tutaenda kuambia kwamba biashara inayoendelea sasa, ukipata uhuru si utumie vibaya, utumie vizuri kulingana na jinsi Mwenyezi Mungu alivyokuwezesha. Inafika mahala sasa unawafumba watu macho kwamba unamtafuta mwanaume hajalala ndani, kumbe wewe mwenyewe unajua kazi unayoifanya, eh? Waliacha watu na kazi zao wanatafuta, kumbe yeye anajua kazi aliyoifanya. Kweli.